Wa West TV.
Dakika 90 za mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mwenyeji Yanga dhidi ya CR Belousdad zimemalizika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na Yanga kupata ushindi wa goli zake 4-0. Na hapa tunakwenda kuangazia uchambuzi juu ya kundi hilo ambalo ni kundi D, klabu bingwa barani Afrika. Ni nani na nani watakwenda robo finali na nani na nani watashindwa kufuzu katika hatua ya robo finali, kwani mpaka sasa wote wamecheza michezo mitano mitano, huku National Al Ahly yeye akiwa na alama 9 akishinda michezo miwili, lakini pia akishinda michezo mitatu, lakini pia akipoteza michezo miwili. Lakini klabu ya Yanga yeye bana ana alama zake 8 kwa sasa katika michezo mitano, huku ushindi wa siku hii ya leo unamfanya Yanga kufuzu moja kwa moja katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Na hesabu kali wengi walikuwa wanapiga, je, Yanga licha ya ushindi wa siku hii ya leo angefuzu? Lakini ukweli ni kwamba endapo Yanga angepata ushindi wa goli 1, goli 2 au goli 3 isingewezekana, lakini kwa sababu amepata ushindi wa goli 4, moja kwa moja atakwenda katika hatua hiyo ya robo finali, kwa sababu mwisho wa siku Belousdad naye akimfunga klabu ya Medeama mchezo wa mwisho watakuwa pointi sawa dhidi ya Yanga, lakini baada ya hapo watapimwa nani kati ya Belousdad na Yanga alipata magoli mengi pale walipokutana. Na kule ugenini Yanga alikupokea goli 3-0 dhidi ya Belousdad, lakini hapa nyumbani kapokea goli 4. Kwa hiyo hata kama matokeo yoyote yale ya mchezo wa mwisho yatakapotokea, basi Yanga atakwenda katika hatua ya robo finali. Hiyo ni tathmini fupi juu ya kundi D, klabu bingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Belousdad siku ya leo, Yanga akishinda goli 4-0.